Ni kwa muda mrefu sasa tangu msanii wa muziki wa Bongo Flava anayejulikana kwa jina la Naseeb Juma Isaac alipoibuka na kuwa msanii namba moja kwa kuingiza pesa nyingi kupitia muziki wa Bongo Flava. Kwa kipindi chote hicho kisichopungua miaka 10, Diamond Platnumz ameweza kujizolea umaarufu mkubwa na ameweza kutengeneza mashabiki kutoka katika kila pembe ya dunia hii, na muziki wa Bongo Flava hatimaye ukaweza kufahamika katika level za kimataifa, hasa katika zile nchi ambazo muziki wa Tanzania ulikuwa haufahamiki hapo kabla. Wapo watu wanaodai kuwa Diamond Platnumz kwa sasa amekuwa ni msanii ambaye amebaki katika level ile ile na ni msanii ambaye hasogei mbele wala harudi nyuma. Yaani wanadai kuwa Diamond Platnumz kwa sasa hana jipya cha kufanya katika muziki wa Bongo Flava ili muziki wa Bongo Flava uweze kupiga hatua zaidi mbele. Lakini kwa upande wake Diamond Platnumz mara nyingi alisikika akisema kuwa yeye hana mshindani katika muziki wa Bongo Flava, wasanii wa Tanzania hawawezi kushindana na yeye kwa kuwa yeye ndiyo namba moja na kwa kuwa yeye tayari ameshafika katika level ambazo zitakuwa ngumu kwa wao kufika na zitachukua muda mrefu sana wao kufika katika level hiyo ambayo yeye ameweza kuifikia. Of course Harmonize kwa sasa anaonekana ni msanii ambaye anapambana na anaonekana ni msanii ambaye anajitihada na anatamani kufika katika level zile ambazo Diamond Platnumz amewahi kuzifika, lakini Harmonize anaonekana yuko katika level zile ambazo Diamond Platnumz ameweza kuzifikia miaka kadhaa iliyopita, na yuko katika stage ambayo Diamond Platnumz alishawahi kuipita na hawezi kushindanishwa na Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine. Wapo watu wanaodai kuwa Alikiba pia ni msanii ambaye anatakiwa apewe heshima yake, ni msanii ambaye anatakiwa apewe shout sana na mashabiki pamoja na wasanii wale ambao wamemkuta kwenye game kama Diamond Platnumz. Lakini kwa namna moja ama nyingine Alikiba anapewa heshima na Alikiba anapewa heshima anayostahili, na hii ni kutokana na jinsi ambavyo Alikiba pia ameweza kuwa na mchango mkubwa zaidi katika muziki wa Bongo Flava. Kitu ambacho wasanii wachanga wanatakiwa ku learn from, wanatakiwa kujifunza kutoka kwa wasanii hawa wakongwe kama Alikiba na Diamond ni kwamba hao watu ni watu ambao wanafanya muziki uweze kuvuka boda, muziki uweze kupendwa na mataifa mengine, sio kubaki hapa Tanzania. So kitu ambacho Diamond Platnumz na Alikiba wameweza kufanikiwa ni kuwa Alikiba na Diamond Platnumz wana uwezo mkubwa wa kufanya connections na wasanii wa nchi za nje, wana uwezo wa kufanya connections na pia wana uwezo mkubwa sana wa kufanya promotions ili ngoma zao ziweze kufika zile nchi, kufika katika zile nchi ambazo zilikuwa hazisikilizi muziki wa Kiswahili, I mean muziki wa Bongo Flava hapo kabla. So kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News, tafadhali bonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Bongo News TV, the best.